Usiache kuwaombea kwa Mungu wale ambao wako pamoja nawe kwenye mapito au kwenye vita unayoipitia au changamoto ambayo unaipitia, kwa sababu shetani ana tabia ya kupigana na wale ili akudhoofishe wewe, kwa sababu anajua kuna watu nyuma yako na wanaweza kukusaidia kupata ushindi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nilijifunza kupitia kwenye mapito ya Pascal, kwamba watu waliokuwa wakijitokeza kumsaidia walikuwa na wenyewe wanapigwa, wanapata misukosuko, wanapata majanga, kwa sababu vita yake ilikuwa ni kubwa. Yeye alikuwa kwenye vita na wanaomsaidia pia walikuwa wanaingia vitani. Alikuwa yupo anapambana na maadui na wale maadui wanapambana na wanaomsaidia PASCAL CASSIAN. Kama nilivyosema katika masomo yangu yaliyopita, jitahidi sana upate masomo yaliyopita part 1, 2, 3 na kuendelea. Utajifunza vingi kuhusiana na hiki kisa cha PASCAL CASSIAN. Na kama nilivyosema kwamba ukimwangalia PASCAL CASSIAN leo na mapito aliyopitia, unaweza kuona kwamba kuna watu katika maisha yetu ujasiri walioupata baada ya kupitishwa kwenye mapito hawawezi kuyumbishwa na kitu kingine chochote mbele ya maisha yao, kwa sababu walishapitishwa kwenye moto. Hata wewe ukipitishwa kwenye moto, kuna vitu huwezi kuviogopa tena, ndipo unasimama kwenye kusudi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamsaidia Pascal, na mimi nikiwa kama kiongozi, kama mtumishi, kama mtu ambaye ninampa huduma ya msaada wa kisheria, nikimpatia pia mwongozo wa kijamii na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Nikaingia kwenye changamoto ya kuwa na kuripoti kila siku asubuhi, tunaripoti Central kwa sababu ya changamoto ya Pascal kwamba tulimpeleka wapi asubuhi ile wakati tayari ilishaelekezwa apelekwe Muhimbili. Sasa katika sehemu hii napenda nikueleze vitu vifuatavyo. Tukiwa pale Muhimbili, Pascal akaendelea kupata huduma, vipimo, tukawa tunaelekezwa, vingine vinatakiwa kupelekwa Mloganzila, tukawa tunakwenda Mloganzila, na wakati wote huo Mheshimiwa Makonda na serikali ilikuwa iko nyuma yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho kimeahidiwa na Mheshimiwa Makonda kinatekelezwa. Kwa hiyo Pascal akapata huduma vizuri na hatimaye ikawa imefikia hatua kwamba madaktari walipokaa wakasema huyu anaweza kwenda kutibiwa nchini India, na wakawa wameshatafuta tayari hospitali ambayo ni maalum, yani imebobea katika hayo masuala ya changamoto ya vibofu, mfumo mzima wa mkojo na kadhalika. Sasa katika video unayoona inapita hapo, utaona siku ambayo Mheshimiwa sasa Makonda anakuja mwenyewe physically Muhimbili, anamtembelea PASCAL CASSIAN na kuzungumza na Pascal, lakini pia anapata fursa ya kuongea na wagonjwa wengine na kuongea na waandishi wa habari. Hiyo ilikuwa ndio siku ya kwanza kabisa ambayo PASCAL CASSIAN anatembelewa hapo Muhimbili na Mheshimiwa Makonda ambaye alikuwa ameshajitolea kwa ajili ya kumsaidia, na Mheshimiwa Makonda alisema wazi kwamba ameshirikisha wadau wake mbalimbali, wamemuunga mkono. Kwa hiyo PASCAL CASSIAN ataweza kupelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu ya kibofu chake cha mkojo na changamoto nyingine za kiafya baada ya madaktari wa Muhimbili kujiridhisha kwamba tatizo lake linaweza kupata suluhu. Lakini ngoja nikupe siri moja. Katika safari yote ya Pascal tangu amepata ajali mpaka hapo alipofika, alikuwa akisikia maneno mengi sana. Wapo baadhi ya watu, wapo baadhi ya madaktari aliyokutana nao walimwambia tatizo lako hili huwezi ukapona, huwezi ukatibiwa sehemu yoyote duniani. Duniani, sio kwamba Tanzania. Yaani mtu upo kwenye ugonjwa afu mtu anakuambia hili tatizo lako huwezi kutibiwa mahali popote. Yaani hivyo. Siku moja Pascal aliwahi kuniambia, "Mheshimiwa, nimekwenda hospitali, daktari mmoja ananiambia njia iliyobaki ni kumfanyia upasuaji, wabadilishe mfumo wake wa kukojoa, badala ya kukojoa kama mwanaume akojoe kama mwanamke." Haya yote naomba nikwambie kitu. Kuna namna ambavyo maisha yanaweza yakakutisha kupitia wanadamu. Kuna wakati ambapo shetani anaweza akakuletea ujumbe ambao ukiuchukulia kama ulivyo na ukauamini, ni kweli ukakwama, kwa sababu Nguvu ipo kwenye huo ujumbe unaopewa. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi, Pasco huwezi kupona, hamna mahali popote. Lakini kama nilivyosema katika masomo yaliyopita, Pasco amegusa pindo la Yesu na Mheshimiwa Makonda naye akaandika, Pasco, Mungu amesikia kilio chako. Sasa ona hizo kauli mbili, kushika pindo la Yesu, Mungu amesikia kilio chako, alafu mtu asipone. Shetani ana njia nyingi sana za kukatisha watu tamaa. Na mimi nimefanya kwenye hii huduma, nimefanya huduma ya msaada wa kisheria kusaidia watu kwenye changamoto za kisheria. Nimefanya huduma kwenye masuala ya saikolojia, watu ambao wamefika mahali wamekata tamaa, wameona kwamba mambo hayawezekani. Nimefanya huduma kwenye masuala ya counseling, ushauri kawaida, mwongozo na mentorship. Naelewa namna ambavyo maisha yanaweza kumpa mtu ujumbe wa kumkatisha tamaa, na mtu akiusikia inakuwa ndio hatima yake imeishia hapo. Pasco alisikia maneno mengi ya kumkatisha tamaa, alafu mwishoni madaktari wanakaa kama jopo, wanasema kuna hospitali fulani India wamebobea kwenye masuala ya vibofu vya mkojo, huyu anaweza kupata huduma na atatibiwa ndani ya muda mfupi, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo katika kisa hiki tujifunze kwamba unaweza ukawa unapitia changamoto nyingi kwenye maisha, ukasikia maneno mengi, na hii sio tu kwenye afya. Ndiyo, yawezekana unapitia changamoto ya kiafya, lakini yawezekana umetafuta ajira, umetafuta kazi, yani mpaka ndugu wameanza kukusema, wanasema huyu bwana msomi mzima, yani yupo tu hapa nyumbani, hana chochote anachoweza kufanya. Wakati wewe unapambana, unahangaika, unatafuta fursa, watu wanazidi kukupa maneno ya kukatisha tamaa. Wapo watu ambao wanafanya biashara, wanasema huyu hata ukimpa biashara, hamna biashara atakayoweza. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuwakatia wengine tamaa. Usisikilize hizo sauti. Siri zinatufundisha kwamba kitu chochote kinawezekana kwa imani na kufanya jitihada.